Toa wakati ule.
Tuelekee kaunti nambari 15 ambapo idadi ya wagonjwa wanaofika kutibiwa katika hospitali za umma huko Kitui imeongezeka maradufu baada ya hospitali nyingi za kibinafsi kukosa kutibu wagonjwa wakitumia bima ya SHA. Serikali ya kaunti ya Kitui imeweka mikakati kuimarisha na kuboresha afya katika hospitali hizi ili kuhakikisha wagonjwa wote wanahudumiwa. Wakiongozwa na Waziri wa Afya Ruth Koki na afisa mkuu wa matibabu Benson Musyoka, wamesema kuwa bajeti ya mwaka ujao itaweza kujenga wodi zaidi.
Since the start of this financial year that started in July, the county has operationalized 16 new dispensaries to bring healthcare services closer to the people. The ministry plans to operationalize more 25 dispensaries before the end of this financial year.
Additionally, you all know the issues surrounding SHA. SHA is good for the patient, but then there are delays when it comes to reimbursing those claims. When the hospitals do their claims, we've seen delays in SHA reimbursement. That has also happened for the private hospitals as well as our government hospitals.
Turejee hapa Nairobi ambapo